Jina la Yesu lisifiwe sana. Karibu tunavyoendelea na mafundisho kwa somo hili ambao tumekuwa nalo kwa muda sasa, wiki ya pili tukimaliza hivi, tukimaliza wiki ya pili na tutaendelea nalo kwa sababu vitu ni vingi sana vya kujifunza ambavyo vitakusaidia na vingine vitakusaidia kuwasaidia wengine. Tumekuwa tukiangalia kwa habari ya neema ya kuingia majira mapya. So now tunaendelea kuchimba kwa undani kuhusu majira mapya, na leo nataka tuangalie nafasi ya watu unapoingia majira mapya. Nafasi ya watu, nafasi ya watu, nafasi ya watu unapoingia majira mapya. Na nikueleze tu hili kwa mwanzoni kabisa kwamba ni utaratibu wa Mungu kutumia watu. Ni utaratibu wa Mungu kutumia watu, ni utaratibu wake kabisa. Na ina madume kabosibikaboline manade. Ukiangalia kwenye maandiko, mambo yote ambayo Mungu amefanya, amefanya kupitia watu. Aliyofanya kwa watu, aliyofanya kwenye tukianza tuna issue ya uumbaji. Yaani baada tu ya uumbaji, Mungu alivyomuumba tu mtu akamweka duniani. Alipomweka tu Adamu pap duniani. Kuanzia Adamu alipowekwa duniani na Mungu akatambua kwamba amempa mamlaka na kila kitu, vyote vilikuwa chini yake. Kwa hiyo kuanzia pale mtu ndio akaanza kuoperate. Kwa hiyo Mungu sasa ili afanye kitu tena hapa duniani, anamhitaji huyu mtu ambaye alimpa mamlaka, ambaye alimpa tawala kwenye eneo hilo. Sana kusema dunia ni eneo la utendaji wa watu. Sasa watu wa sheria wapo wanatumia wanasema ni kuna neno wanaita jurisdiction. Ile inamaanisha scope of your operation, where you can operate your powers, ambapo unaweza ukatumia nguvu zako, ambapo unaweza ukatumia mamlaka yako, ambapo unaweza ukatumia uwezo wako. Sasa duniani ni jurisdiction ya mwanadamu, ni scope yake, yani ile eneo ni la kwake, ni eneo lake kabisa la kuoperate na kufanya yale ambayo anataka kuyafanya, yakiwa ni mazuri au ni mabaya, ni yeye, ni eneo lake, na Mungu wala haingilii. Ambacho Mungu atafanya ili aingilie ni kutumia mtu tena na yeye. Kwa hiyo utaona kuna jambo la muhimu sana la kuelewa. Lakini pia Mungu, moja ya ishara kwamba Mungu anakubariki, moja ya ishara kwamba Mungu anakuinua, moja ya ishara kwamba Mungu anakupa vitu vizuri, anakupa watu. Kule kwenye dalili za majira mapya, wakati tunaanza kujifunza, nilikueleza kwamba ni tabia ya Mungu kuleta watu. Nakwambia utaanza kuona watu, baadhi fulani ya watu wanatoka, lakini pia watu wengine wanaingia. Yes, ile ni ishara ya kwamba msimu mpya umekaribia. Kuna aina ya watu Mungu anawasogeza ambao maybe haukuwa umezoeana nao, au wengine walikuwepo lakini walikuwa mbali. Kwa Mungu anapowasogeza wale, anataka upate kitu fulani kupitia hao watu. Kwa ndio maana anakuwa anawasogeza karibu yako. Ndio maana anakuwa anawasogeza karibu yako. Mandura baba shete didabahasko fromarias. Isaya 43 mstari wa 4 anasema hivi. Isaya 43:4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, anasema nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu. Kwa kuwa tu Mungu amekupenda, anasema nitatoa watu. Kwa kuwa amekupenda nitatoa watu. Sasa Mungu, ishara, yani upendo unavyozungumziwa kibiblia huwa unaambatana na utoaji. Mungu alipowapenda watu, nataka nizungumzie kwenye perspective ya wokovu. Alivyowapenda wanadamu akamtoa Yesu, maana yake akawapa mtu anaitwa Yesu. Na huyo mtu anaitwa Yesu akaja na baraka inayoitwa Kristo, mafuta ya mbinguni kabisa yani.
kwa ajili ya kazi kwenye majira yale. Na hapa anazungumza lugha ile ile ya kwamba kwa sababu tu nimekupenda, nimekupenda kwa sababu hiyo nitakupa watu, nitatoa watu. Kwa hiyo ni tabia yake kabisa kwamba akimkubali mtu anampa watu, ambao dunia ya leo wanaita nasema connection. Sasa yeye Mungu anafanya zaidi ya hiyo kitu, kwa sababu connection muda mwingi watu wanazitafuta, lakini hapa anazungumzia nini? Ni yeye Mungu anakusogezea watu, anaruhusu aina fulani ya watu wasogee, wawe involved kwenye mambo ambayo unayafanya, wawe involved kwenye huduma, wawe involved kwenye masuala yako ya kilimo, wawe involved kwenye eneo la kifamilia, wawe involved kwenye uchumi, wawe involved kwenye kila kitu ambacho unafanya. Nitakupa, nitatoa watu. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa ni tabia yake kabisa, atatoa watu. Ni tabia yake kutoa watu, ni tabia yake Mungu kutoa watu. Kwa anakupa watu. Tunakumbuka kule kwenye Isaya pia 61, ni 61, ni Isaya 60. Anapozungumza kwamba watu wale watakufuata namna ngoja nisome mstari wa 3 kule. Anasema, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Sasa unapotaka kuingia hatua mpya, Mungu huwa anafanya hii kazi ya watu. Watu wanakuja tu. Yes, na wanakuja wakiwa na kusudi maalum. Hawaji kwa kujipendekeza kwako, wanakuja wakiwa na kusudi maalum. Kuna somo lipo YouTube, nimeeleza kuhusu umuhimu wa watu. Sasa mle nimeeleza aina 4 za watu. Kwenye kitabu cha Zawadi Tatu Muhimu nimeeleza aina 7 za watu. Ukipata vitu vitakusaidia. Aina 7 za watu. Yes. Kwa jambo lolote ambalo unataka kufanya, kuna aina za watu ambao Mungu anaruhusu wawe kwenye maisha yake. Kama nitakutajia tu kwa uchache hapa. Unapozungumzia wale destiny helpers, wasaidizi wa hatima, wasaidizi wa hatima. Mungu ni tabia yake kabisa kuruhusu hao watu waje kwako. Na aina ya kwanza ya watu, kama nitazungumza tu juu juu kwenye jambo hili itakuwa vizuri, sio mbaya, kwa ajili ya kumsaidia mtu. Aina ya kwanza ya watu ni watu ambao wako chini yako. Watu ambao wako chini yako. Na nikisema watu ambao wako chini yako, namaanisha wale ambao wanajifunza kwako. Mungu naye huwa anafanya hiyo kitu, huwa anaruhusu, analeta watu ambao watajifunza kwako. Watu ambao watakuja kwako watajifunza kwako, ambao wanakuja kwa lengo la kupata kitu kutoka kwako. Hawa anawaleta. Sasa kule kwenye kitabu cha nani utakitafuta Zawadi Tatu Muhimu, nimeelezea kwa undani sana vitu hivi. Nadhani kwenye kuanzia ukurasa nadhani wa 39 kule kama sijasahau. Ukisoma kule utaona vitu hivi. Watu chini yako ni kundi la watu ambao Mungu anawaleta ili wajifunze kwako. Hawa Mungu anawaleta pia kwa lengo la kujengea wewe stamina ya nidhamu, kwa sababu unavyoona wale watu hautatamani kufanya mistake wakiwa hapo. Watu chini yako au watu nyuma yako, lugha ya nyuma yako inakuwa nzuri zaidi, wanakuwa wanakufuata wewe. Hawa ni wa muhimu, kwa sababu muda mwingi pia Mungu anawatumia hawa kufanya vitu vingi kwako. Kuna majukumu ungeweza kuyafanya, lakini kwa sababu wapo watu nyuma yako, unaweza ukawaasaini wakafanya. Ni watu ambao pia Mungu huwa anawatoa, Mungu huwa anawapa watu kama zawadi. Mungu anawapa watu kama zawadi. Lakini pia kuna watu mbele yako. Hawa ni wale ambao wako juu yako, wale ambao wana uwezo zaidi, wale ambao unajifunza kwao. Sasa hawa wanaweza kuwa mentors na baba wa kiroho, vitu vingine, role models wako na vitu vingine kama hivyo, ambao unawatazama.
ambao unapata mafunzo kutoka kwao. Lakini pia humo wanaingia wale ambao wanaweza wakakuonya, wale ambao wanaweza kukuita kwa jina lako. Pastor Francis Langula anasema watu ambao wanaweza wakaliita jina lako kama lilivyo. Unajua kuna wakati mtu anakuita anakuambia mtumishi. Sasa kuna mtu akuiti mtumishi, anakuambia fulani umekosea, anakuambia Eliazeri umekosea. Watu wa namna hiyo, watu mbele yako au watu juu yako, hawa ni wa muhimu sana, wanaijenga nidhamu yako. Lakini kuna watu saizi yako, watu kwenye eneo ulipo yani. Hawa ni wale ambapo kwenye level yako, kiwango chao na wewe havitofautiani sana. Hasa hawa lengo lao kubwa au faida yao kubwa ni kukupa changamoto. Yes, wapo kwa ajili ya kukupa changamoto kwamba unaweza ukahisi kwamba wewe unaomba sana, alafu ukikutana nao anakwambia mimi naombaga masaa 7, kumbe wewe unaomba 5. Mbona kabisa inakuwa changamoto, kumbe haujaomba bado. Wewe unaomba 10, anakwambia mbona 24 zinaenda hizi, yani 24 non stop prayer. Unashtuka unasema oh, huyo jamaa anaweza hivi. So kuanzia kesho nao unakaa chini unasema okay, I'll try it. Unaenda unafanya. Ni watu kwenye level yako. Lengo la hawa sio kushindana, lengo la hawa ni kukupa changamoto, lakini pia kujifunza kile ambacho wanafanya ambacho wewe haujakifanya kwenye level hiyo. Ukiangalia unaelewa okay, kwa sababu wao wanaweza kufanya hivi na ni kwenye hatua hii niliyopo, even me I can do so. Kwa hiyo unakaa chini unajifunza kupitia wao. Lengo kubwa la hawa ni kukupa changamoto. Ile changamoto ni kukuchallenge kwa ambao unayafanya, na sio kukuchallenge kwa kukuambia, kukuchallenge wewe unavyokuwa unaona jinsi wanavyoandaa programs kwenye level yako hiyo hiyo, lakini unabeza vitu mbona kizuri, kitu cha utukufu. Na unakaa chini unasema okay, na mimi nitaandaa. Jinsi ambavyo wanafanya hivyo vitu, yes, inakuwa nzuri. Mimi kuna watu nikiwaangalia napata challenge ya kwamba natakiwa niongeze bidii. Yes, natakiwa niongeze bidii, natakiwa niongeze bidii. Kuna watu nikiwaangalia ninaona kabisa hapa no, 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 kwa hii kitu anayofanya huyu bwana ni kama ananiambia acha uzembe. Wakati mwingine ni lugha ambayo haijanyoka tu moja kwa moja. Hilo ni kundi la tatu. Sasa kundi la nne ni watu wanaoitwa waunganishi wa kimungu, wale divine connectors. Hawa watu huwa hawana cha kukupa, huwa hawana kitu kizuri cha kukupa, wala hawana msaada wa moja kwa moja ambao utaupata kwao, ila wanaweza kukuunganisha na watu wenye majibu ya swali lako. Wanaweza kuunganisha na aina ya watu ambao wana kitu fulani cha kimungu ambacho kitakusaidia wewe. Ukisoma kule kwenye maandiko, ilikuwa ni kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5, utaona pale palikuwa kuna mjakazi mmoja kwenye nyumba ya yule bwana, yule kiongozi wa jeshi. Ni nani sasa aliyekuwa anaumwa ukoma yule? Ngoja nirudi huku nichukue vizuri ile. Dabine mene mene dibabo Sabrina Mando Sabrina ga Naaman. Naaman alikuwa anaumwa ukoma na alikuwa ni kiongozi mkubwa wa jeshi kule kwa Washami. Sasa ile hali ilikuwa vile ni mbaya kwake, lakini alikuwa na mjakazi pale ambaye ni Mwisraeli, ni Mwebrania yule mfanyakazi. Sasa yule mjakazi akamwambia, akaongea na mke wa Naaman akasema, kama bwana wangu angekuwa kule Israeli, kule alikuwa akina Elisha kule, akamwambia kama angekuwa kule angepona. Kule kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, angepona. Yule mama akachukua ile maneno akamwambia Naaman. Naaman akafunga safari akaenda kule, akamfuata Elisha. Alipomfuata Elisha alipona. Huyu mjakazi ni muunganishi wa hatima. Ni aina ya mtu ambaye hana jibu kwa moja kwa moja, ila anakuunganisha na watu ambao wanaweza kufanya kitu chake. Umewahi kusikia mtu anateseka na umu, afu mtu anamwambia kuna mtumishi wa Mungu eneo fulani, nenda utapona. Ndio hao watu. Mtu ana shida na eneo ambalo biashara yake itaenda vizuri, alafu mtu anakuambia huwa kuna soko siku ya Jumamosi eneo fulani, Yeye hata sio yeye anayenunua hizo bidhaa, yeye anakuambia kuwa kuna soko eneo fulani, wewe unaenda kule. Unapoanza kwenda kitu chako kina improve, ndio unaingia majira mapya kwenye hatua yako. Kwa nini? Ni aina ya watu hawa wanaoitwa divine connectors, waunganishi wa hatma. Mfano mwingine pia ni mama mmoja kule, mama mkwe wa Petro. Petro, mama mkwe wa Petro alikuwa anaumwa. Petro hawezi kumponya mama mkwe wake. Ambacho Petro alifanya ilikuwa ni kuwaunganisha wale watu na Yesu. Yaani anasimama pale kama catalyst, sio yeye anayefanya, ila anaweza kaunganisha na eneo ambalo wanaweza wakapata majibu. Jina la Yesu lisifiwe sana. Aina ya tano ya watu ni watu wa ujuzi na fahamu, watu wenye maarifa, watu wenye ujuzi, watu wenye akili. Kila kitu ambacho unafanya unahitaji watu wenye ujuzi, watu wenye akili ambao watakusaidia kwenye kitu hicho, watu ambao wanauelewa zaidi, uelewa wa ndani zaidi. Mfano mzuri ni Bezaleli kule kwa Musa. Musa alipokuwa anajenga lile hema, Mungu alimwambia nimeweka akili kwa Bezaleli. Kwenye Kutoka 31 mstari wa 2 hadi wa 4, Mungu anaambia Musa, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Anasema nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Sikiliza, Mungu amemjaza huyu mtu kwa ajili ya kazi hiyo. Yaani yeye ni masuala tu ya ujuzi. Anasema ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewaandaa, wao wameweka tu maarifa hayo ili watumikie kwa eneo fulani. Kwa kuna watu Mungu anapokuwa zawadi ya watu, anaruhusu watu ambao wana ujuzi. Kuna kitu ambacho unakifanya, maana yake wakisogea kwako wana improve hicho ambacho unafanya. Wana improve hicho ambacho unafanya. Watu wenye ujuzi kwenye eneo hilo. Kwa hawa nao pia ni muhimu mtu anapotaka kuingia majira, anapoelekea majira mapya, kwa sababu Mungu akuletea hawa, maana yake anataka kazi zako zifanyike kwa ubora. Yes, mimi ninafaidi watu wa namna hii. Kuna mtu akiangalia ambao ninafanya ananiambia no, hizi video unazoweka YouTube wakati mwingine hazina quality. Zingine wananiambia toa. Yes, wakati mwingine kuna wakati zilikuwa zikitengenezwa poster fulani, mtu anasema no, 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 hizo hazina quality, hiyo futa. Ni wenye ujuzi. Kuna mtu ni kama anakuwa anachukulia kawaida, lakini anasema no, no, usichukulie kawaida hiki kitu hapana, you have to take it serious. Kwa mtu wale wenye maarifa, wenye ujuzi wanakuja na wanakusaidia kwenye eneo hilo. Kwa wao wapo watu hawa na hiyo, na Mungu huwa anaruhusu wasogee kwa mtu. Aina ya sita ya watu ni watu wenye nguvu na mguso mkubwa. Na hapa nazungumzia wale ambao tayari wameshapiga hatua. Watu wenye nguvu na mguso mkubwa. Sasa hawa ni kundi au aina la watu ambalo tayari limeshapiga hatua fulani kwenye field yoyote. Mfano, kwa lugha ya kawaida watu tunawaita wale prominent peoples, wale watu mashuhuri. Nikitumia lugha hii inakaa vizuri sana, watu mashuhuri ni kundi ambalo tayari limeshapiga hatua, haliko chini tena wala liko kati, liko eneo fulani yenye sauti. Sasa aina ya watu hawa, jinsi ambavyo Mungu anaweza akawatumia kwako, wakitaja jina lako au wakitaja kitu chako eneo walilopo, inakuwa ni wamekulazimisha uingie kwenye hatua mpya kabisa. Yaani hawa inakuwa wamekulazimisha uingie kwenye hatua. Sasa si lazima wawe wameokoka aina ya watu hao, wala sio lazima wawe watu unaojifunza kwao. Kuna muda mwingine hujifunzi kwao na wakati mwingine hawajaokoka kabisa, lakini Mungu huwaleta watu kwa akikupa kama zawadi, anakuwa amelenga tu uingie kwenye hiyo hatua ambayo iko hapo mbele. Yusufu alipokuwa gerezani, alikaa muda wa kutosha, alikaa gerezani miaka 2. Jamaa amemsahau, yule mkuu wa unyoshaji alimsahau. Lakini ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 9, maandiko yanasema basi mkuu wa unyoshaji akamwambia Farao akisema, na yakumbuka makosa yangu leo. Yule bwana ndo alizungumza hivi. Alafu akaendelea hivi kwenye mstari wa 12. Akasema, na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Anasema tukamhadithia, naye akatafsiria ndoto zetu.
Akatafsiria kila mtu kama ilivyo. Sasa mstari wa 14 maandiko yanasema, ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Sasa ni baada tu ya mnyweshaji kulitaja jina la Yusufu mbele ya mfalme ndipo Yusufu anaitwa. Maana yake sana kusema hivi, aina ya watu hawa, kuna eneo wakitaja jina lako kila kitu kimekaa sawa. Mtu anaweza kwenda eneo akaomba kazi, wale wanaoomba kazi sasa wakafanya interview na vitu vingine, alafu akaja mtu fulani akasema yule pale, akasema yule pale. Hata kama hujafanya interview wewe una nanili. Kwa nini? Ni watu mashuhuri kwenye eneo hilo, wana sauti kwenye eneo hilo. Kwa nao pia ni muhimu, na Mungu huwa anawaleta kwa watu, na analeta kwa nini? Kwa lengo tu la kuwasaidia watu wapige hatua fulani. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kuna kistori fulani kipindi fulani kiwa cha ajabu kwenye nchi yetu cha jamaa yule alikuwa anauza madafu, kama mnakumbuka. Baadhi walikuwa wanasema ni mwanajeshi na vitu vingine. Sasa mimi sitaki kujua kuhusu hilo. Ila moja ya kitu ambayo alikuwa akijua akasema, alimtaja waziri kwamba waziri ndio alimpa fursa kuingia kule ndani. Sasa sikiliza, kitu ambacho anakiuza na wengine wanauza hicho hicho, ila kwa sababu anakiuza mle ndani, bei yake niamini mimi haiwezi kulingana na bei ambayo wanauza huko watu nje. Kwa nini? Fursa aliyoipata kusogea pale imempa hatua nyingine, imempa hatua nyingine. Na kwa aina ya watu hao lazima mtu awe mwangalizi, sio yani usikemee kila aina ya mtu. Kuna msemo aliwahi kuzungumza hapo Joshua Sema, akasema hatuwezi kukemea kila aina ya mtu, kila aina ya wakuu. Akizungumzia wakuu, nazungumzia watu wenye nafasi. Alitoa kauli hiyo kwamba we don't cast out every principalities. Kuna aina ya watu hatuwakemei ili watoke, tunawaacha pale kwa sababu kupitia hao patakuwa kuna hatua nyingine. Maana nikasema sio lazima wameokoka. Hiyo ni ya muhimu sana, watu mashuhuri. Lakini kundi la saba ni watu wabebao mzigo pamoja na wewe. Hao ni wale ambao unapokuwa una shida wako na wewe, unapokuwa na uhitaji fulani wako na wewe, hawakuachi na vitu vingine. Wako pale wanatembea na wewe, wako pale wanakutia moyo, wako pale mnatulia pamoja nao, mnaenda pamoja nao. Ukiwa na uhitaji fulani wapo. Umechoka, umefanyaje, wako wanakutia moyo, wanakwambia inuka tu, hii kitu inaenda hii, wanakwambia kitu inawezekana. Mfano wa watu kwenye maandiko, wakati Daudi amechoka, amekimbia kule Adulamu. Alipokimbia kule kwenye Samueli wa pili sura ya 23, baadaye inakuja kuonyesha pale walimfuata watu wengi kule, wakakaa pamoja naye, wakakaa pamoja naye, wakakaa pamoja naye. Ukija kusoma sura ya 23 kule Samueli wa pili inaonyesha watu watatu ambao walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya Daudi, na hao walianza naye tangu akiwa kule Adulamu. Hawa watu watatu ndio wale Daudi anazungumza nao, anasema ninahitaji kunywa maji kutoka kwenye kisima cha adui zangu. Hawa jamaa walitoka wakaingia katikati ya jeshi la maadui na wakaja na maji mpaka Daudi akasalenda. Akasema, oh, inakuwaje hii kitu? Akasema watu wako tayari kutoa damu yao kwa ajili yangu, watu wabebao mzigo pamoja na. Kwa hiyo kuna wakati tunaona kuna vipindi vigumu vya changamoto na vitu vingine, wanakuwa kuna watu ambao wanang'ang'ana na wewe, wanasema tuko pamoja na wewe, tunashikana na wewe. Yesu wakati anaenda msalabani, alimpata jamaa mmoja anaitwa Simoni Mkirene, yule Mkirene aliyebeba msalaba wake. Pale Yesu akawa amechoka, hana nguvu, hana nini, damu ishamtoka, lakini jamaa akasema nipe msalaba huu, akamsaidia kubeba msalaba ule. Umeona watu wa aina hiyo. Musa alimpata Haruni na Huri wakati ule wa vita. Hawa walikuwa wanasimama, Musa akichoka, maandiko yanasema walikuwa wanainua mikono pamoja, wanashika mikono ya Musa ili isishuke chini. Ni kipindi ambacho ni cha changamoto, ila wao wanakuwepo hapo kusaidia. Lutu kule kwenye Lutu sura ya 16, alikuwa na Naomi, na nafahamu kabisa Kuna namna Rutu alimfuata Naomi, yani bila matarajio ya kupata chochote. Ndio aina ya watu hao. Yaani anakuwa yani hana interest, ila tu anataka wewe uvuke hatua hiyo. Rutu alimng'ang'ania Naomi akasema sikuachi, tunakwenda tunaenda wote. Ule nanili Naomi anasema sina chochote cha kukupa, anasema tunaenda wote. Mmoja sikumbuki kwa nani pale kalikimbia. Kalivyoona vizuri kakajiamua kakafyatuka. Lakini aina ya watu hao wanakuwepo kwenye eneo hilo. Sasa nilikuwa sikutegemea kulizungumza kundi hilo, hayo makundi. Lengo langu lilikuwa ni kwenda moja kwa moja kuzielezea nafasi za watu unapoyatazama, unapoyatarajia majira mapya. Yes, hiyo ndio ilikuwa target yangu hapo. Hiyo ndio ambayo ilikuwa target yangu. Sasa nikupe hoja kadhaa kama muda utaruhusu, ambazo ni umuhimu in fact. Umuhimu wa watu, faida za watu unapoelekea majira mapya, unapoingia majira mapya. Watu huwa wamebeba ufunguo wa malango au milango ya majira mapya. Watu huwa wamebeba funguo za mlango au milango, malango ambayo utayatumia kabisa kuingilia au kupita kwenda majira mengine. Yaani wapo watu kabisa Mungu huwa anawatumia kama funguo, na in fact bila wao mlango hautofunguka. Yaani hawa huwa ni kama watangulizi au viunganishi vya neema yako ambayo ni mpya sasa. Nikimaanisha neema ya hiyo hatua nyingine, huwa ni kama viunganishi pale, kwamba bila wao hiyo hatua hauendi. Yes, ni kama mlango, wao wameshakuwa mlango, wameshapita hilo eneo. Kwa kutokea hapo, ili upite unawahitaji wao. Ndio maana nasema ni kama funguo. Aina ya watu hawa ni kama funguo. Aina ya watu hawa ni kama funguo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10, Biblia inamuelezea Samueli, I mean Sauli alipokuwa anapakwa mafuta na Samueli, Na kutokea pale hatua yake ya kwanza ufalme inaanza. Sauli alipakwa mafuta na Samueli. Ukianza mstari wa kwanza na kuendelea, sitasoma. Sio Mungu alitoka mbinguni kuja kumpaka mafuta kwamba from this day you will be a king over Israel. Lakini aliyekuja ni nani? Alikuja Samueli, ndiye akampaka mafuta, ndiye akaruhusu ile unction iwe juu yake ili awe mfalme juu ya Israeli. Kwa ni sawa na kusema ufunguo wa Sauli kuingia kuwa mfalme, njia ya Sauli kupita kuwa mfalme, mlango wa Sauli kupita kuwa mfalme ulikuwa umeshikiliwa na mtu anayeitwa Samueli, kwa sababu ni yeye aliyeamua hiyo kitu. Yaani Mungu amemruhusu, ndio ni yeye anayefanya hiyo kitu. Sikiliza, palikuwa okay. Daudi, ngoja nikupe mfano mzuri kwa Daudi, labda utaelewa zaidi. Daudi wakati anapakwa mafuta, before Daudi hajapakwa mafuta, Samueli aliingia kwenye nyumba ya mzee Yese, na mzee Yese akawaleta watu wengi pale, akawaleta watoto wake wengi pale, wakiwemo wale wakina Yoabu nadhani, amewaleta pale. Lugha nyepesi, Samueli alikuwa na uwezo wa kupaka yeyote mafuta kati yao awe mfalme, lakini kwa sababu amepewa neema hiyo, akaangalia akasema, hapana, hayuko hapa ambaye ni mhusika, ambaye namtaka hayuko kati ya hao. Kwa ikalazimika wamtafuta. Akauliza hakuna mwingine. Kwa nini sana kusema hivi, Mungu anamtumia Samueli kubeba ufunguo wa Daudi. Angeweza kuruhusu ule ufunguo kwa mwingine ili mtu mwingine aingie kwenye hatua mpya, lakini akasubiriwa ambaye bado hayuko pale. In fact alikuwa yuko kwenye machungani huko akichunga mifugo ya baba yake mpaka anapokuja ndipo anapakwa mafuta. Ni nini? Kwa sababu Mungu anaruhusu vipindi fulani vipitie kwa watu fulani. Kwa kuna watu kabisa wamebeba hatua za watu wengine. Kuna hatua huingii bila wao, yaani kabisa. Huyu mfalme wa Israeli Bila kupakwa mafuta na Samueli kwa muda ule. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 ukianzia mstari wa 10 hadi wa 17 ni unaona jinsi ambavyo Anania alivyowezesha Paulo kuwa mtu mwingine, alivyoanza kumsaidia Paulo aone, lakini pia akamwombea Paulo ajae Roho Mtakatifu, lakini pia akamintroduce kwenye huduma. Sikiliza, Yesu alikutana na Sauli ambaye ndio Paulo sasa. Akamwambia, mbona unaniudhi? Ni Yesu aliyekutana naye. Na muda anakutana, alimshughulikia kumpiga kofi na vitu vingine na akampa maelekezo. Maelekezo aliyompa bado hayakumpa hatua mpya Sauli kabisa. Yaani maelekezo yote aliyopewa na vitu vingine yalikuwa ni maelekezo sawa, lakini haikuwa hatua mpya kwa Sauli kwa sababu alikuwa bado ni kipofu. In fact ni kama alimuongezea shida. Maelekezo yote alimuongezea Sauli kwa sababu alikuwa anaona, sasa by then sasa haoni. Imetokea mwanzo anaona, afu anakutana na Yesu ndio haoni tena. Kwa hiyo ni sana kusema alimuongezea shida. Lakini ambacho Yesu anafanya, kwa sababu protocol inahitaji mtu ahusike, alilazimika. Yesu mwenyewe alilazimika ashuke aongee na Anania kwamba kuna mtu anaitwa Sauli yuko eneo fulani, nenda. Anania alitaka kubisha, ila Yesu akamforce aende. Akaenda. Na angebisha, Yesu angekuwa na namna nyingine kutafuta mtu mwingine kabisa. Lakini kwa eneo lile, kwa sababu Anania ndio aliyekuwa top pale. Sana kusema ndio alikuwa mlinzi wa mji ule. Sana kusema ndio alikuwa ufunguo wa watu kwenye eneo lile. Kwa hiyo akainuka akaenda. Alivyoenda akamwombea jamaa akapata kuona. Lakini sio kuona tu. Kusoma maandiko, alimwombea jamaa akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona Paulo na kazi yake kubwa yote aliyoifanya, Mungu alimsogezea Anania. Anania akawa kama funguo kwenye eneo hilo. Na hili huwa ni la muhimu sana kama hitaji unapokuwa unaomba, kwa sababu muda mwingi watu wanamisi watu wa aina hii. Na unapoendelea na mfungo huu, unaweza katika time ukaomba juu ya watu wa aina hii. Kwa sababu kuna hatua ili uwe introduced lazima wawe watu ambao wameshafika kiasi fulani. Kuna aina ya watu ambao wamebeba funguo hizi ukutane nao. Na kuna watu unakutana nao labda huwajui tu. Baada ya kipengele hiki, kipengele ambacho kitafuata, tutazungumzia nafasi ya kuona unapotaka kuingia majira mapya, nguvu ya kuona, kuona macho ya ndani, kuona. Itakusaidia pia kuweza kuwatambua aina ya watu kama hawa, kwa sababu unaweza kukutana nao ukarelax, ukawachukulia poa, kumbe ndio hao ambao Mungu anataka watumie kwenye hatua fulani ulionayo. Kwa ukipata muda, kaa chini, mwambie Mungu akusaidie watu wa aina hii waje, lakini sio kuja tu, wanapokuja watambue. Unaweza ukashtuka kwenye maandiko, baada ya Yesu kufufuka, palikuwa kuna watu nadhani walikuwa wawili wale wanatembea njiani. Maandiko anasema na Yesu akajiunga nao. Wale walikuwa wanatembea njiani, maandiko anasema Yesu akajiunga nao. Wakawa wakijadili nini? Wakijadili ambayo ilitokea kule msalabani. Mmoja akawa anasema ile haikuwa sawa, mwingine anasema ni maandiko. Yaani kama wanabishana. Yesu alivyoungana nao akawa na anazungumza, ila hawajamjua kama ni Yesu. Sio pale maandiko, Biblia inazungumza kwamba walifungwa macho yao. Walifungwa macho yao. Macho yao yalifungwa. Kwa nini yalifungwa? Ili tu wasione. Yamkini aliyefunga ni adui, ili wasimjue Yesu ni nani. Kwa wametembea na Yesu safari kama masaa mawili hivi, mwendo wa masaa mawili, na wasijue ya kwamba wako na Yesu. Walipofika kwa Yesu wanataka kuondoka, walifurahia walivyokuwa wanazungumza njiani, walivyokuwa wanabishana bishana kwa kilichotokea kwamba aliadhibiwa au ni nini au ni nini, hivyo kwa wanabishana tu hivyo. Wakamshurutisha Yesu aingie kwao. Alivyoingia kwao akaumega mkate vitu vingine. Maandiko anasema Yesu alivyokaa nao tu pale, Biblia inasema Yesu akawafungua macho yao.
Akawafungua macho yao, ndipo wakashtuka kwamba ni Yesu. Kwa masaa mawili yote walikuwa naye na hawakujua kama ni Yesu. Dakika za mwishoni ndipo wanakuja kujua kwamba ni Yesu. Sasa ile ukiweza kwenye mazingira nomo hivi ni kwamba kuna aina ya watu wanaweza kama macho yako hayajafunguka unaweza usijue kwamba watu ndio funguo kwenye maisha yako, na wanaweza wakapita tu ikawa hasara kwako. Ndio nakumbusha kule mwanzo tulipoanza, nikamwambia kuna akili ya kuyatambua majira mapya. Undani wa akili wa kuyatambua majira mapya, unajua aina ya watu wa kuhusiana nao. Wana wa Israeli walipojua ni majira mapya kwao, walimjua mtu ambaye ni funguo kwenye ule msimu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12, wakainuka wote wakamfuata Daudi kule porini. Akamwambia no, no, huu ni wakati tunajua wewe ndio funguo, wewe ndio funguo. Kwa wote kabila zote zikainuka zikamfuata Daudi kule kwenye pango. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye ambaye amebeba funguo za majira yale. Kwa wako watu ambao Mungu anawatumia na wanaleta kwako ambao ni funguo za msimu husika kwenye eneo hilo. Ili upige hatua fulani lazima wahusike, lazima hao watu wawepo kwenye eneo lako. Lazima watu hao wawepo kwenye eneo lako. Lazima watu hao wawepo kwenye eneo lako. Take time, ingia kwenye maombi juu ya hilo. Mungu akusaidie. Akija watu hao usikose. Na then tutaendelea na faida, zipo nyingi sana, nitakupa zingine 5. Unapoangalia nafasi ya watu unapoingia, unapoelekea majira mapya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Unapata mafundisho haya, jitahidi kushare na kwa wengine ili na wao wapate kitu cha kujifunza. Jitahidi kutuma na wengine wapate cha kujifunza. Jitahidi kushare na kwao pia. Mungu akubariki sana. Pata muda uombe, usiruhusu siku ikapita bila kumuomba Mungu. Jipe muda angalau saa moja, angalau saa moja, angalau saa moja. Kama ndio mwanzoni unaanza, take time, anza hata angalau dakika 10 asubuhi, dakika 15 asubuhi, mchana 15, jioni 15, alfajiri 15. Utajikuta una saa moja. Kama ndio unaanza, kama ni ngumu kwako. Jina la Yesu sifiwe sana.